Maji ya uzima, maji ya dunia hayamalizi kiu. Usiponibariki Baba,
Ndugu yangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibu tena katika tafakari yetu ya Jumapili hii, Jumapili ya tatu ya kipindi cha Kwaresma Mwaka A. Ni Jumapili ambayo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 42. Tunasimuliwa Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria. Tunahadithiwa mengi juu ya tukio hili. Basi akafika Sukari, mji mmoja wa Samaria, karibu na shamba ambalo Yakobo alikuwa amempa mwanawe Yosefu. Mahali hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, na Yesu kutokana na uchovu wa safari akaketi kando ya kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Basi mwanamke mmoja Msamaria akafika kuteka maji. Yesu akamwambia, nipatie maji ninywe. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Lakini huyo mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi ni mwanamke Msamaria, unawezaje kuniomba maji? Wayahudi hawakuwa na ushirikiano na Wasamaria katika matumizi ya vitu. Yesu akamjibu, kama tu ungalijua zawadi ya Mungu na ni nani anayekuambia nipatie maji ninywe, ungalikwisha muomba naye angekupa maji yenye uhai. Huyo mama akasema, Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji, nacho kisima ni kirefu, utapata wapi maji yenye uhai? Ndugu yangu katika Kristo, mambo matatu muhimu ambayo tunajifunza katika Injili ya leo hii. Jambo la kwanza kabisa ni kiu. Kiu ni jambo ambalo linajitokeza sana katika Injili ya Mtakatifu Yohane mwanzoni na mwisho, kwa sababu kiu ndiyo inayo mtambulisha Yesu. Yesu anakuwa na kiu, atasema roho yake itakuwa ina kiu mpaka pale atakapokuwa ametimiza matakwa ya Mungu. Roho yake haitatulia mpaka pale atakapokuwa ametimiza matakwa ya Mungu. Na kiu yake kubwa ni kupata ule ubatizo ambao utaikomboa ulimwengu, manake kifo msalabani. Hiyo ni kiu ambayo atakuwa nayo sasa akiwa katika safari yake na hadi atakapoikamilisha na kuizima kabisa kiu hiyo au kuikata kiu hiyo kwa kifo msalabani. Lakini pia anatuambia sisi kwamba kuna maji ambayo tukiyapata, yeye akitupa maji hayo hatutaona kiu kamwe. Maji hayo yanalinganishwa na ubatizo ambao kila Mkristo anaupata. Kwa ubatizo tunaupata, basi sisi tunakuwa wana wa Mungu. Na ukishakuwa mwana wa Mungu hamna jambo kubwa kama hilo. Hutahitaji jambo jingine kubwa zaidi ya hilo. Kubatizwa au kuzaliwa mara ya pili katika maji na Roho inakufanya uwe mwana wa Mungu. Tunamshukuru Yesu Kristo kwani kwa ujio wake na ukombozi wake kumetufanya sisi tuwe na hadhi mpya ya kuitwa wana wa Mungu. Na kama tunataka kweli ufalme wa mbinguni, hatuna budi kuzaliwa upya, kuzaliwa mara nyingine katika maji na Roho. Jambo la pili ambalo tunajifunza, ndugu yangu, ni jambo la kuwa na kiu. Kwa mfano huyu mama ambaye anaenda kuteka maji kisimani, kwenye kisima cha Yakobo, ni kazi ambayo amekuwa akifanya kila siku, akirudia kila siku kwenda kisimani. Kina mama zetu pia wamekuwa wakizoea. Kwa mfano, kabla ya kuja kwa mabomba walikuwa wanaenda mtoni kuchota maji, walikuwa wanaenda kisimani kuteka maji na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa amezoea kufanya hiyo kazi kwa sababu maji ilikuwa ni kitu muhimu sana katika familia na hakiwezi kukosekana. Lakini Yesu anapomwambia kwamba angelijua yeye ni nani angelimuomba maji ya uzima ambapo asingaliona kiu kamwe, mwanamke huyu hasiti, anamwambia Yesu, naomba basi unipe hayo maji ili nisipate kiu kamwe, au ili nisipate kiu tena. Yesu hapendi anywe maji hayo peke yake, anajaribu kumwambia Mungu, yuko wapi mume wako, kamuite mume wako, naye anasema mimi sina mume. Na Yesu anamwambia umesema kweli, umekuwa mkweli, maana hata wale ambao ulikuwa nao sio waume zako, wale wengine watano.
Yesu anajaribu kuingia katika undani wa maisha huyu mwanamke, kwa sababu unapopewa maji ya uzima na Yesu inabidi ubadilike, ubadilike ule utu wako, uache utu wako wa zamani. Kama ulikuwa kuna miungu ulikuwa unaiabudu, uiache na uabudu basi huyu Mungu ambayo ni wa kweli. Na huyu mama anagundua moja kwa moja nia ya Yesu kwamba ni nabii. Kwanza anamtambua Yesu kama nabii na anamweleza kwamba babu zao walikuwa wakisali na kumwomba na kumwabudu Mungu katika mlima huu ambao alimuonyesha Yesu, na ili hali Wayahudi walikuwa wanadai kuwa Mungu alikuwa anapatikana katika hekalu la Yerusalemu na ni huko ndiko walikokuwa wanaenda kumwabudu. Na Yesu akawa anamwambia basi utafika wakati ambapo Mungu hataabudiwa tena, sio hekaluni Yerusalemu wala mlimani, ila katika roho na katika kweli. Na wale wote ambao wanazaliwa upya katika Kristo, hawa wanamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Yesu hatuambiwi tena baada ya maongezi haya kama alikunywa maji, alipewa maji au la, au alikula chakula wakati walipokuja kumletea chakula wanafunzi wake, kwa sababu ilikuwa saa 6 mchana, wanafunzi walikuwa wameenda kununua chakula. Walipoleta chakula wala hakukila. Lakini tunaambiwa kwamba baada yeye kusema maneno haya kwamba utafika wakati Mungu hataabudiwa sio Yerusalemu tu wala mlimani, itaabudiwa katika roho na kweli. Mwanamke huyu anamwambia ndio, haya ni mambo ambayo tunafahamu na kwamba Masia atakapokuja atatuelezea kinagaubaga. Yesu anajidhihirisha kwa huyu mwanamke kwamba yeye ndiye, anasema mimi ndiye, huyo Masia, mimi ndiye. Ni mara ya kwanza kabisa tunasikia Yesu akijidhihirisha kama Mesia. Tutakuja kusikia akimuuliza mitume wake, watu wanasema mimi ni nani? Na nyie mnasema mimi ni nani? Lakini yeye hatajidhihirisha wala hatapigia mstari jibu ambalo litatolewa na Petro zaidi ya kumkataza kwamba wasimwambie mtu mwingine. Lakini hapa Yesu anajifunua kwa huyu mwanamke Msamaria, anamwambia mimi ndiye. Ni sehemu pekee ambayo utaona kwamba Yesu anajidhihirisha yeye au anajisema kabisa, anajitambulisha kama Masia kufuatana na makutano ya kutokana na huyu mwanamke ambaye alikuwa mnyenyekevu na mkweli katika kukutana kwake, Yesu anapelekea kufumbuliwa au kufunuliwa Yesu ambaye alikuwa mbele yake. Mwanamke anaondoka akiwa na furaha kabisa, na anaenda kusimulia watu au anaenda kuwasimulia watu huko mjini kwamba amemwona mtu ambaye amemwambia yote ambayo alikuwa ameyafanya, na huyu mtu hatakuwa mwingine bali ni Masia. Na watu waliosikia waliamini. Yesu baadaye hali chakula wanachokileta mitume wala hanywi maji ambayo alikuwa ameyaomba, ili kuendelea kutudhihirisha kile ambacho tumesikia Jumapili mbili zilizopita kwamba mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Je, mwenzangu, wewe una kiu ya maji ya uzima? Na hayo maji ya uzima yatakuwa ni nini hasa? Mimi nafikiri maji ya uzima ni upendo, ni pendo la kweli katika Kristo. Wote tuna kiu na ili pendo la kweli katika Kristo. Na mara utakapokuwa na upendo wa kweli katika Kristo, tutakuwa na Mungu ndani yetu, kwa sababu Mungu ni pendo, na katika kuishi katika pendo hatakuwa tutakosa chochote. Tutakuwa ni watu wenye furaha ya kweli, amani ya moyoni, na tutajisikia tunastahili kuendelea katika safari hii yetu kama mahujaji hapa duniani, kwa sababu tunafanya matakwa ya Mungu. Kwa hiyo kiu tulionayo, ndugu yangu, nafikiri ni kiu kabisa ya upendo katika Kristo, upendo katika Mungu. Utakapo mara tu utapokuwa na Kristo katika maisha yetu, utakapokuwa na Yesu katika maisha yetu, tutakuwa na upendo ambao ni Mungu katika maisha yetu, basi hatutapungukiwa chochote na wala hatutakaa tuwe na kiu. Kwa sababu upendo wa Mungu ni wa ajabu na ni mkubwa kuliko vyote, una thamani kuliko vitu vyote vya dunia hii. Na muda ambapo utagundua na kukumbatia, basi maisha yako yatakuwa katika mstari mnyofu, utakuwa umekombolewa. Ndio huko kuzaliwa katika maji na Roho, manake kuishi upendo katika Mungu, kuishi upendo wa kweli katika Mungu, upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani, bila kujali kama ni adui au la. Wala Yesu kuchoka. Yesu alikuwa amechoka, anafika karibu na kisima cha Yakobo na kukaa pembeni. Uchovu wa Yesu unadhihirisha kwamba yeye alikuwa kweli Mungu mtu. Nikumbuke katika Injili ya Mtakatifu Yohani nasema hapo mwanzo neno alikuwa Mungu na neno alikuwa kwa Mungu Baadaye aliuvaa ubinadamu wetu na kuzaliwa na kuishi kama sisi. Hapa kuchoka kwake kunadhihirisha ukweli huo kwamba yeye alikuwa kweli Mungu mtu, na kama mtu binadamu unachoka, na alikuwa amechoka na alisikia kiu ya kibinadamu kama sisi tunavyosikia kiu. Akawa amekaa pembezoni mwa kisima akisubiri kuomba mtu mwenye chombo ambaye angejitokeza, na bahati nzuri alijitokeza mwanamke Msamaria na anamuomba maji ya kunywa. Ndugu yangu katika Kristo, basi kama Yesu anajidhihirisha kama Mungu mtu na anaishi kama sisi, ni nani sisi sasa basi katika maisha yetu ya kila siku kama tutateseka, tutapata shida, tutahitaji hiki na kile? Ni swala kubali na kusonga mbele kama mahujaji, tukipewa nguvu na Yesu Kristo, tukipata pia neema kwa kuzaliwa upya kwa ubatizo, tukiishi katika kweli na katika roho. Ndugu yangu katika Kristo, basi nikutakie Jumapili njema, nikutakie pia uombe pamoja nami, ili Yesu aweze kukupatia maji hayo ya uhai au maji hayo ya uzima, uweze kuishi vizuri kama mahujaji katika dunia ya leo. Usisahau kwamba Yesu anatualika kipindi cha Kwaresma tubadilike, tubadili maisha yetu na tufuate maisha mapya, tuishi kama viumbe vipya. Tumsifu Yesu Kristo. Nakutakia Jumapili njema na mwendelezo mwema wa Kwaresma.
Mimi nasema.